Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hakuna nchi duniani inamiliki silaha kama hizi, hakuna. Na wa challenge dunia nzima. Aina ya kwanza ya adhabu, mvua ya changarawe, hasiban. Allah, nani ana mvua changarawe? Na ukiona sisi tumeletewa mvua nyingi isiyokuwa na faida bali inaangamiza, ujue tuna chembe chembe ya tabia za watu wa Nuhu. Ndio maana Allah anatuletea na sisi, yani kama ni trailer, picha ni bado. Sasa fatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua milango yote ya mbingu kwa maji yenye kumiminika kwa nguvu za hali ya juu. Kumbuka, hayakuwa maji kwa ajili ya mimea na wanyama, hayakuwa maji ya kheri na baraka, yalikuwa ni maji ya maangamizi. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo, tutaishi Allah akipenda takriban mwezi mmoja mzima tutaishi na anwani isemayo namna ambavyo Allah alivyoangamiza nyumati zilizopita, au jinsi gani Allah alivyowaangamiza umma zilizopita au nyumati zilizopita. Insha Allah mwezi huu mmoja utakuwa ni mwezi wa maangamizi. Tumejisahau kupita kiasi. Matukio mbalimbali katika ulimwengu huu wa sasa yanatokea
Kwa sababu gani? Hali wameanza kuiona tangu jana, alafu mvua ilivyoanza kunyesha wangeweza hata kujaribu kuja mapema kuokoa okoa watu baadhi, kwa sababu maji mpaka juu ya bati kama hivyo. Fikirieni watu watafanya nini jamani?
Sababu nilikuwa nipo kazini, nimepigiwa simu, mimi naacha kazi na zangu huku. Nilikuwa ng'ambo ya pili kwa nimevuka katika barabara, nimetumia ujasiri kuvuka pale mpaka kufika hapa. Nikasema kutia habari itakavyokuwa niende, nikaangalia tu inakuaje.
na yanaendelea kutokea,
براكين تجدها آية من آيات الله، وكم لله من آية يخوف الله بها عباده لعلهم يرجعون. وهي مع ذلك جزاء لمن حق عليه القول، وهي أيضا تذكير بأهوال الفزع الأكبر يوم يبعثون ويحشرون، وعندها لا ينفع مال ولا بنون.
na yataendelea kutokea, lakini hakuna wa kuzingatia tena. Cha kusikitisha zaidi, wanatokea wajinga wanaosema ya kuwa hivi ni nature tu, vinatokea vyenyewe. Udhati wa Allah, ukubwa wa Allah umesahaulika, bali umetoweka katika fikra ya baadhi ya Waislamu, mpaka inafika sehemu wachache tu wanaojua ya kuwa Allah ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, na lolote linalotokea katika ulimwengu huu, liwe mtetemeko wa ardhi, milipuko ya majengo,
مهاد وفراش، قرار وذلول خاشعة، إذا بها تهتز تتحرك.
ajali mbalimbali za usafiri mbalimbali,
هم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. فإلى أولي الألباب، أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون.
vimbunga mbalimbali,
زلزال في بحر يضرب.
mvua mbalimbali.
Mengi ya jiji la Dar es Salaam yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa na mvua hizo baada ya wakazi wake kuhama nyumba zao na vyombo vyao kuchukuliwa na maji, huku baadhi ya waliojitosa kuokoa vifaa hivyo wakijeruhika na hata kutokuonekana na hivyo kuacha utata juu ya mahala walipo.
Mafuriko mbalimbali.
Sasa kamati hii pia ikatoa kauli kwa watu wanaoishi mabondeni, hasa wakati huu ambapo tayari mamlaka ya hali ya hewa imekwisha tangaza kuwa mvua zitaendelea.
Vyote hivi ni adhabu kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Katika suratu Al-Isra Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na wala hatuonyeshi alama ya ukubwa wetu. Hatunapoleta adhabu tunakusudia kuwatisha, lakini ni kina nani wa kutishika? Lakini ni kina nani wa kustop ambao wanaacha kuendelea kumuasi Allah na kumpiga vita vya aina mbalimbali. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu, namna gani umma zilizopita zilivyoangamizwa. Au kwa kuwa wewe ni bingwa kutengeneza vichwa vya habari, tengeneza kichwa chochote cha habari, lakini leo tutaishi na maangamizi ya Allah, namna alivyoangamiza kwa maangamizi mbalimbali, aina kadhaa ya maangamizi, aina kadhaa za adhabu, aina kadhaa za mateso aliyoyaleta Allah hapa duniani. Na ukitazama katika dunia ya sasa hayo yanatutokea, japo hayatokei kama wenzetu ilivyokuwa ikiwatokea. Tutaishi na umma wa aina sita zilizoangamizwa kwa maangamizi ya kimataifa. Hakuna wizara yoyote duniani ambayo ni wizara ya ulinzi au wizara ya vita yenye uwezo wa kumiliki makombora na silaha anazotumia Allah kuangamiza dunia.
أمنتم.
Kabisa kabisa. Leo nataka nikwambie ufalme ni wa mmoja. Leo nataka nikwambie bingwa na fundi wa kuangamiza ni mmoja. Leo nataka nikwambie ni mmoja peke yake ndiyo anayemiliki aina kadhaa za adhabu, na hakuna zaidi yake yeye Allah jalla fi'ula. Umma sita, na ndio maana nikasema takriban tutakuwa tunaishi kama si wiki tatu ni nne, ina maana ni mwezi mzima. Na muomba Allah anitie nguvu mimi na nyinyi, mwezi mzima tuendelee kuishi na mada hii. Kaumu ya kwanza kabisa iliyoangamizwa kwa maangamizi ya kimataifa haijapata kutokea, ndugu yangu. Kaumu ambao waliletewa mtume miaka 950, mtume aliyekuja kuwafundisha dini kwa muda wa miaka 950, na waliomkubali kipindi chote na kumkubali Mola mmoja ni watu 80. Ndipo Allah akakasirika akapeleka maangamizi ya kimataifa, kwisha kabisa, teke teke. Kaumu Nuh. Maana inawezekana kwa mujibu wa Qur'ani umma zilizoangamizwa na aqwamu zilizoangamizwa ni watu ni kaumu zilizo nyingi, lakini mimi nitaishi na wewe na watu kaumu za aina sita: kaumu Nuh, kisha kaumu Hud waliokuwa wakifahamika kwa jina la Ad, watatu kaumu Saleh waliokuwa wakifahamika kwa jina la Athamud, ambao Allah Kile kitendo cha kumchinja ngamia tu wa Nabii Saleh ambaye alikuwa ni ishara na muujiza miongoni mwa muujiza za Allah alizompa nabii wake yule, chinja ngamia, wakaona wao ndo kila kitu. Allah akawaletea adhabu ya kimataifa. Ninaapa kwa utukufu wa Allah, hakuna nchi duniani yenye uwezo wa kuangamiza kama Allah alivyoangamiza. Ama wanne, qaumu Lut, vijiji saba vilibebwa kama chapati, vikapelekwa karibia na mbingu ya kwanza, vikageuzwa, wakapelekewa mvua za mawe. Nani kashawahi kuona mvua za mawe? Wallahi naapa, si Israeli wala si Uingereza wala si Urusi wala si Marekani wala si nchi yoyote duniani yenye uwezo kumiliki mvua za mawe, isipokuwa mvua za mawe zinamilikiwa na Wizara ya Maangamizi. Makao makuu yake ni mbingu ya saba, wizara ambayo hivi sasa inasimamiwa na Jibril alayhi salam. Jibril, Mtume alipoulizwa sasa utume umekomea kwako, Jibril atateremka tena duniani au milele ataishi mbinguni? Akasema la, atateremka daima, kazi yake itabadilika, wadhifa wake utabadilishwa, wizara ya habari atahamishwa, atapelekwa katika wizara ya maangamizi. Kumbuka, Allah akitaka kuangamiza hapeleki makomando wengi, moja wawili, angamiza kila kitu. Kaumu Lut waliangamizwa na malaika wawili tu, Jibril na rafiki yake na besti wake malaika anayejulikana kwa jina la Mikail. Hawa ndio waliobeba vijiji saba. Sasa wewe leo mpaka upeleke wanajeshi 40,000, 50,000, 10,000, laki ngapi? Na siri ya wanajeshi wa Allah hawaguswi, daima wanarudi, hakuna aliyokatwa hata kucha. Nyewe wa kwenu wanakufa kila siku mnazika, duniani ndivyo mnavyokuwa. Leo nataka nikwambie hakuna zaidi ya Allah. Nataka Muislamu nikujaze imani, ifike sehemu usimwogope mtu, ifike sehemu muamini mmoja tu, ifike sehemu uamini wizara ni moja tu yenye uwezo wa kuangamiza, hakuna wizara nyingine duniani. Ama watano ni qaumu Musa. Ama wasita ni qaumu Shuaib, ashabu Madyan, ashabu al-Aika, ambao kwa makosa yao makuu walikuwa wakipenda kupunja vipimo, wakapelekewa vimbunga. Sasa huenda makosa waliokuwa wakiyafanya mimi na wewe tunayafanya. Sasa kwa nini tusiangamizwe?
وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَىٰ وَهِيَ ظَالِمَةٌ ۚ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ.
Tuna sababu gani ya sisi kustahiwa na Allah? Na kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kinga zetu Waislamu ni mbili tu, kinga zitakazo tukinga na adhabu za Allah. Fungua masikio, tega masikio, popote pale ulipo, pokea aya za Qur'ani, sera za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaitaka amani kutoka kwa Mola, anaitaka usalama kutoka kwa Mola, ajue ngao zetu ni mbili, ulinzi wetu ni mbili. Tukifanya mambo mawili, basi tunapata dhamana kwamba sisi hatutopata maangamizi ya Allah kama alivyoangamiza umma zilizopita. Lakini kwa bahati mbaya sana tena sana, sababu moja ya sisi kupata ulinzi umekwisha ondoka. Allah anasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim Na wala Allah anakuahidi ewe Muhammad hatoangamiza umma wako muda wa kuwa wewe Muhammad bado unaishi, uko hai. Kwa hiyo kinga ya kwanza ni uhai wa Mtume Muhammad. Allah alimwahidi sitowatesa hali ya kuwa uko wewe hai, kwa sababu nitakuumiza roho ninapoangamiza umma wako. Kinga ya kwanza imetuondoka. Hii ilikuwa ni kheri na baraka kubwa walizopata masahaba. Lakini kuna kinga ya pili imebaki kwetu. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Na Allah anasema sitowaadhibu muda wa kuwa daiman wa abadan wananiomba msamaha. Kukithirisha kwa istighfar ni moja ya kinga na usalama utakaopata dhidi ya Mola wako au kutokana na Mola wako. Mtume amekwisha ondoka jamani, shikeni istighfar, ombeni msamaha mara kwa mara. Mtume ni mcha Mungu nambari moja kuliko wacha Mungu wote, lakini pamoja na yote hayo alikuwa akisema astaghfirullah kwa siku zaidi ya mara 70, katika riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Mimi na wewe astaghfirullah tatu tu za baada ya swala kimbembe kupatikana. Tuna sababu zote za kuangamizwa, na msione kwamba tunaogopeka. Yanayowakuta wenzetu inaweza ikatukuta na sisi. Na hivi karibuni ninawatabiria Afrika itaangamizwa. Angola wanavunja misikiti na kuondoa Waislamu. Wanavunja nyumba za nani? Za Allah. Wanamweza, wanamchokoza. Jibril ana noti, Jibril anaomba idhini, ya Rabbi nikawapindue kama nilivyopindua vijiji 7 vya kaumu Lut. Haijapatapo duniani kuonekana nchi inachukia dini kama Angola. Hata nchi za Kiarabu ambazo ni za Kiislamu 100%, kuna wasiokuwa Waislamu wanaishi hadi Saudi Arabia, wanaishi Yemen, wanaishi Omani, wanaishi wapi. Leo ikitokea nchi moja Kiarabu ikasema tu hatutaki Ukristo katika nchi hii, dunia nzima itasimama na umoja wa mataifa watapiga makelele sana. Lakini jambo likimkuta Muislamu ni lake, hakuna umoja wa mataifa tena, wote wanakuwa vipofu na hawaoni. Hatuhitaji msaada wa umoja wa aina yoyote. Hivi karibuni mbingu saba zitakasirika. Hivi karibuni nakwambieni Waislamu, mtaona adhabu za Allah kwa wale wanaovunja nyumba za Allah na kufukuza Waislamu. Ndugu zangu, hawa au hizi ni umma za aina 6 zilizoangamizwa kwa aina mbalimbali za adhabu. Sijapata kuona. Sasa angalia makombora na adhabu 10 alizotumia Allah kuwaadhibia hizi umma. Kila mmoja anaadhibiwa kwa staili yake. Kaumu Nuh ameadhibiwa kwa mvua. Kaumu Musa waliangamizwa kwa bahari. Kila mmoja ameangamizwa kwa namna alivyoangamizwa. Andika sasa aina 10 za adhabu na maangamizi ya kimataifa. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hakuna nchi duniani inamiliki silaha kama hizi, hakuna. Na wa challenge dunia nzima. Aina ya kwanza ya adhabu, mvua ya changarawe, hasiban. Allah, nani ana mvua changarawe? Aina ya pili, asaiha, ukelele. Kuna watu wameuawa kwa ukelele. Tutajua katika Ijumaa 4 hizi ni akina nani walikuwa. Jibril anaambiwa simama kona ya mji wao, alafu piga kelele. Kelele zinaua watu. Allahu akbar. Aina ya tatu, Alkhasfu, kudidimizwa ardhini. Tazama Allah alivyokuwa ni fundi, tazama Allah alivyokuwa ni bingwa, anatuonyesha silaha aina mbalimbali alizonazo. Ardhi inaamrishwa meza, wanamezwa, alafu ardhi anaambia jifunike, ardhi inajirudi, inajirudi kana kwamba kulikuwa hakuna majumba na magorofa na mabenki na magari na maghasia kadhaa katika ardhi ile. Ardhi inarudi kuwa ni new ardhi. Ama aina ya nne, algharaq, kugharikishwa kwa maji, kama ambavyo Filipini hivi sasa iliangamizwa kwa maji, kama ambavyo baadhi ya miji ya Kimarekani inaangamizwa, baadhi ya miji ya majimbo wanapelekewa vimbunga, wanapelekewa upepo mkali ulioambatana na mvua. Angalia dunia ya sasa, tunaona katika vyombo vya habari mbalimbali watu wanapelekewa mvua iliyoambatana na upepo mkali sana, watu wanaangamizwa. Allah anawagusa tu. Katika Ijumaa hizi nne kuna watu waliangamizwa, na nitakupeni ushahidi huo. Kuna watu waliangamizwa siku 7 mfululizo, hakuna kusimama upepo wa kimbunga na mvua yake. Masaa tu Allah na test, stukeni. Hawataki kustuka. Hii nature imekuja yenyewe, viwanda vimezidi, siagi imezidi, kula kula tu. Nyinyi ndio mliozidi kwa machafu na maovu, na ndio maana mnaangamizwa. Na iko siku mtajua hizi hazitokani isipokuwa na Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ni mwisho wa suratu Fussilat. Ahadi ya Allah, nitawaonyesha uwepo wangu kwa namna mbalimbali, lakini iko siku watakubali. Ama aina ya tano, rihan sarsara, upepo mkali kabisa. Ama aina ya tano, aina ya sita, mvua ya mawe. Kuna changarawe alafu kuna mawe yaliyo makubwa. Ama aina ya saba, as-sa'iqa, kuna watu wameangamizwa kwa moto wa radi. Na radi inapopiga mikelele inasema nini? Leo mtapata kupitia katika chuo kikuu cha Mtume Muhammad. Na aina ya nane, at-tufan, kuna watu wameangamizwa kwa tufani. Na aina ya tisa, ar-rajfa, kuna watu, au ya 10, kuna watu wameangamizwa kwa mitetemeko ya ardhi. Na 11 na ziada yake, kuna watu wameangamizwa kwa kugeuzwa kwa ardhi zao. Nasema tena kwa msisitizo wa hali ya juu, adhabu zote hizi, akiba zote hizi za silaha na nguvu yote hii ya ajabu, huwezi pata popote ndugu yangu, isipokuwa kwa yule ambaye katuumba sote, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika suratul Buruj, inna batasha rabbika lashadid, inna batasha rabbika lashadid, hakika mateso ya Mola wako ni makali sana. Akasema tena katika suratu Al-Hijri aya nambari 49, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu ya kuwa mimi ndio mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wa anna adhabi, na wape habari ya kuwa hakika ya adhabu yangu huwa al-adhabu al-alim, ndiyo adhabu pekee yenye kuumiza. Na akasema tena katika suratul Fajri, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, amewamiminia Mola wako adhabu kutoka kwake. Na akasema tena katika suratu Hud 102 aya nambari, Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhahu alimun shadid. Na hivi ndivyo inavyokuwa mateso ya Mola wako pindi atakapoamua kutesa vijiji, basi hakika ya mateso yake ni makali sana. Ndugu zangu, katika sura Ar-Ra'd Allah anasema wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Radi inapopiga kelele zile, wewe ndio wadhani kelele, kumbe zile ni tasbih. Naposikia radi inapiga kelele, radi inasema subhanallah, radi inamsabih Allah. Ukisikia radi zinapiga kelele na wewe sema subhanallah, ungana na radi katika kumtukuza mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu min khifatihi, na malaika wanamsabih Allah kwa kumwogopa, kwa uoga wa hali ya juu. Wayursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha, na Allah anatuma makombora yake yaliyotokana na radi, mapigo yake, risasi zake, kombora zake, anawatandikia watakao katika viumbe. Wahum yujadiluna fillah, hali ya kuwa wanabishana na kumjadili Allah kwamba hii ilikuwaje, kisayansi ilikuja hivi, na kijiografia ni hivi, na kimandazi ni hivi, na kichapati ni hivi. Wanakaa wanamjadili Mola, wanashindwa kupata jibu sahihi, hao wasiokuwa Waislamu. Wa huwa shadidul mihal, na yeye peke yake ndio mkali wa kuadhibu, hakuna anayemfikia katika kuadhibu. Ndugu zangu, katika suratu Al-Ankabut aya nambari 40, sikiliza Allah anasemaje. Ameeleza aina nne za adhabu alizoleta kwa watu maalum katika aya inayosema fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja wao tumemwadhibu kadri ya madhambi yake na maovu yake katika nyumati zilizopita. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, miongoni mwao wapo ambao tuliwaangamiza kwa mvua ya changarawe. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na miongoni mwao wapo tuliowaangamiza kwa ukelele mmoja tu. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na miongoni mwao tuliwadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao wapo tuliowagharikisha kwa maji. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na wala haikuwa Allah kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio walikuwa wakidhulumu nafsi zao.